Matabiin na waumini wengine kwa jumla. Wewe kama hujamsoma Rasulullah unaweza ukaona ni kama kitu cha mzaha. Unaweza ukafikiria hata vitu ambavyo wasiokuwa Waislamu wanazungumzia Mtume Muhammad ukaona kama pengine ni ukweli, lakini la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote ameishi hapa duniani, ameenda baadhi ya vita ambayo Waislamu wanapigwa katika jihad, ameenda, lakini katika maisha yake yote hakuna siku hata upanga wake umegusa mtu na ukamuua. Hii ndio miujiza ya Rasulullah. Lakini anapeleka jeshi yake, wanashinda, wanarudi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawaambia masahaba kila siku, innama bu'ithtu rahma, mimi nimetimilizwa kwa ajili ya kuleta rahma. Hii ndio imenileta. Vitu vitatu nataka uzisikilize katika visa vitatu vifupi vifupi, ili shekhe asome khutba tumalize leo. Na naomba haya uondoke nayo. Pengine ulikuwa unajua tunakumbushana, pengine ulikuwa hujui, tia makini. Mtume Muhammad siku moja sallallahu alaihi wasallam anatembea na masahaba wake. Katika kutembea na masahaba wake, Uarabuni zamani ilikuwa jangwa sana, nchi ya mawe na jua kali. Katika kutembea kwake ikafika sehemu ako jangwani, akasikia kujisaidia haja ndogo. Akiangalia kila mahali hakuna miti ya kujificha au hakuna hata jiwe kubwa ya kujificha nyuma angalau ajistiri. Kwa sababu Waislamu tunafundishwa hata kama unaenda haja ndogo unajistiri, sio kama kusimama tu popote pale, la. Sasa Mtume Muhammad akaona hakuna miti, akaangalia kwa mbali, akaona miti moja ndogo haiwezi kumstiri. Akiangalia mbali anaona ingine ndogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwaya ziko aina mbili. Moja inasema alikwenda kwa miti ya kwanza, akaishika majani yake, akamwambia miti nifuate, miti ikamfuata. Akaenda kwa ya pili, akaiambia nifuate, ikamfuata. Riwaya ya pili inasema alisimama katikati, akamwambia miti kujeni, zikakuja zote zikamfunika. Akajisaidia, akaambia miti rudini. Masahaba wanaangalia, sio kitu anawaambia, wako pale wanaona tu na macho. Miti ni kitu ambacho hata sio hayawani, ni kitu ambacho hata uhai haina, sio kama mnyama. Afadhali hata mnyama kidogo, lakini miti ni kitu ambacho huwezi kukiongelesha. Afadhali mbwa kidogo unaweza ukaiambia kuja, ikakusikia ikakuja, hata kama ni hayawani. Hata paka unaweza ukaiita ikakuja, lakini miti hakuna njia. Ni miujiza katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata miti inasikia maneno yake inamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe akili tunayo na fikra tunazo na macho tunayo, lakini hatuifikii heshima ya ile miti ilivyomuonyesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika sahaba wa Rasulullah anaitwa Safina radhiallahu anhu. Safina alikuwa anasafiri siku moja katika bahari, amepanda katika boti yake au katika jahazi yake, kwa vile utakavyoelewa, bora tu ni chochote cha kumvukisha katika maji. Amepanda katika chombo chake, anasafiri Safina. Katikati ikakuja wimbi, waves, upepo ikapiga ile bahari, maji ikawa inachafuka. Wale ambao wamezoea karibu na bahari wanaelewa. Mawimbi yakakuwa mazito, ikaangusha ile meli yake ndogo, ile boti yake, akazama maji. Kwa sababu ni mtu ambaye anaishi karibu na ufuo wa bahari, anajua kuogelea. Safina akaogelea, akaogelea mpaka akatoka nje. Lakini alipotoka akajikuta ametoka katikati ya msitu. Yeye kila siku anatumia bahari, hajui barabara nyingine. Chombo chake cha kusafiri imepotea, yuko peke yake. Safina akawa na wasiwasi, hajui aende wapi, amalizie wapi. Akigeuka nyuma Safina anamuona simba, anamwangalia. Na watu ambao wanaishi ma reserves area, wanaishi ma msituni, Wanajua simba, wanajua tabia yake, wanajua wanyama zote. Wakimwangalia huyu simba wanajua huyu ako na njaa. Wakiangalia ng'ombe yake wanajua ng'ombe wangu anataka maji. Wanajua wafugaji, au sio? Safina anasema nilipomwangalia yule simba nikajua huyu simba tumbo yake ilivyoshikana ni kama hajapata chakula karibia wiki nzima. Ana hasira, ana chakula, ana njaa huyu simba. Na simba ameona chakula. Simba akikuona wewe anaona chakula, haoni mtu. Ameona hii riziki Allah ameileta. Simba akatoka mbio kwa ajili ya kwenda kumkamata apate riziki yake. Safina akawa na wasiwasi, anamuona simba anakuja, ametoka kuogelea, hana nguvu. Mtu kuogelea ni kama kukimbia, unachoka kabisa mwili, hana nguvu ya kutoroka. Akamwangalia yule simba, akainua mkono akasema, assalamu alayka ya Abal Harith. Harith ni katika jina la simba, Asad, Harith, majina mengi yanatumika kumuita simba, zaidi ya 500 jina simba tu katika Kiarabu. Akainua mkono akamwambia, assalamu alayka ya Abal Harith, ana Safina sahabatu Rasulillah. Hakumwambia mambo mengi, hakumwambia ittaqillah, la, alimwambia mimi ni Safina na mimi ni sahaba wa Rasulullah. Yule simba akashika breki. Alimwambia na lugha ya fasaha ya Kiarabu ambayo anajua. Alimwambia, wewe simba, mimi naitwa Safina na mimi ni sahaba wa Rasulullah. Simba alifanya nini? Yule simba akasimama, akageuka, akarudi. Kwa nini simba anafanya hivyo? Simba ni hayawani. Simba ukimwekea milioni 1 ya Kenya hapa na nyama kota, atakula nyama, ataacha pesa. Hajui pesa itanunua ng'ombe mingi. Ni hayawani, hana akili kama mimi na wewe, lakini akona heshima kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sio kwa Rasulullah peke yake, bali hata kwa masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simba akarudi. Simba alipofika mbali tena akarudi kwa Safina. Safina akasema, nikashangaa, kumbe simba amejua, ama Allah alimfahamisha yule simba kwamba wewe simba unaishi porini na barabara unajua, na huyu sahaba wa Mtume barabara hajui. Simba alirudi akawa anamsukuma Safina na kichwa, akipotea njia anakimbia, anamrudisha na kichwa. Safina akafuata mpaka akafika sehemu ambayo anapafahamu. Simba akarudi akawa anatoa mgurumo ambao ni mgurumo ambao sio ile ya hasira, mgurumo ambao ni kama ya upole. Safina anasema ni kana kwamba alikuwa ananiambia kwa heri. Angalia, leo mimi na wewe tunashindwa na miti na tunashindwa na mnyama hayawani. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kukaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika yale mazungumzo tu ya kawaida, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, baada ya Mwenyezi Mungu mimi Umar nakupenda wewe isipokuwa nafsi yangu. Angalia maneno aliyotumia Umar. Akamwambia, baada ya Allah nakupenda wewe isipokuwa nafsi, yani baada ya Allah nafsi yake Umar, kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimjibu aje? Mtume alimwambia, hauna imani Umar. Umar ambayo Mtume anasema imani yake ikigawa kwa dunia mzima inaweza ikatosha na ikabaki. Lakini leo Mtume anamwambia huna imani Umar. Umar akawa na wasiwasi, akashindwa cha kuuliza. Leo Rasulullah ananiambia sina imani, kuna nini? Jibril akateremka na wahi katika Suratul Ahzab akamwambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, nabii ni bora zaidi kwa waumini, sio kwa Waislamu, kwa waumini. Ukiwa Muislamu bado hujamtambua Rasulullah. Ukimtambua Rasulullah, namna ya kumtambua utakuwa muumini, kwa sababu kuna imani tofauti itazidika katika moyo wako. Ndio maana Allah akasema makhsus, Kwamba annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Maana yake muumini ako tayari nafsi yake iondoke, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam heshima yake ibaki. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asipate shida, asidhurike, chochote kisimguze. Angalia leo sisi tunamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatujasema twende tukapigane, la. Tunapigana kupitia ilmu, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Ilmu yetu ya kupigana ni katika Biblia na Qur'ani. Leo watu wanasimama pale katika miji, tuko hai, tunapumua, tunafanya biashara yetu, tunasikia kwa mdomo yetu kuna mtu anamkosea heshima Rasulullah. Haujaambiwa ufanye chochote, hujaambiwa nenda katetee, la. Mambo sisi Waislamu, hebu twendeni pale tuonyeshe ile ujamaa kwamba tunampenda mtume wetu. Lakini kazi yako ni bora kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Biashara yako ni bora. 1 hour ya kusimama pale tumtetee Rasulullah hauna. Hauna kabisa. Wote mnajua kisa ya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Sheikh, utanikumbusha muda siku. Mnajua Bilal ibn Rabah kabla ya kutamka shahada, kabla ya kumkubali Rasulullah, kabla ya chochote, hajafanyiwa da'wa akaambiwa kuwa Muislamu, hajafanyiwa chochote. Mtume hakumfuata mwenyewe, alikuwa anafuatwa mara moja moja na Abu Bakar as-Siddiq. Na yeye alikuwa chini ya mtu, alikuwa mtumwa. Akaamua tu kwenye moyo wake, Mungu ni mmoja, ahadun ahad. Hakumkosea mtu, hakumpiga mtu, alikuwa bado anamfanyia kazi yule ambaye alikuwa anamiliki. Lakini ile maneno tu ya kumkubali Allah na mtume wake, akawa anapata adhabu. Adhabu hiyo sisi hatuna. Ndio maana tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko tayari Allah na mtume wake watukane kule, lakini wewe biashara yako muhimu zaidi. Subhanallah, itakusaidia nini siku ukiondoka duniani, siku ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo mali uliyoichunga kwa bidii sana. Ndio maana Allah anakuambia yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo ikusaidie siku hiyo. Khalas, ni ghuthau dunia, ni takataka za dunia, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'an. Hizo ni takataka tu za dunia. Sio mbaya kuitafuta ili mambo yako yaende sawa, lakini kama itakufanya wewe kumtetea Rasulullah na kukaa katika shughuli zako, shughuli zako ni bora kuliko hiyo, mashaallah, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuuliza mwenyewe. Sisi hatuna chochote, wama alaina illa albasi, tunafikisha tu. Inaweza ikawa ni maneno ya masiara, ukasikiliza ukaona kama ni maneno tu ya Abunuwasi ambayo inasemwa kila siku. La, Mtume alikuwa haki na Allah ni wa haki na Uislamu ni wa haki. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar akamrudia. Umar alipoona ile aya akamrudia, akamwambia, ya Rasulullah, niko tayari wazazi wangu, watoto wangu na mali yangu na nafsi yangu iondoke kwa ajili ya kukuchunga wewe. Mtume akamwambia, al-ana ya Umar, leo sasa ndio umeamini wewe Umar. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, sio makusudio ya kukaa chini na kukuhofisha, la, lakini inapendeza sana tukae chini tuhofishane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu sana kwa sababu nafsi hii inasahau, ina kawaida ya kujisahau. Unaweza ukaona jambo wewe ukalifikiria tu ni kawaida, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kikubwa sana. Allah anakuangalia, huyu mja wangu nimempatia ilmu, nimempatia Uislamu, nimempatia watoto, nimempa afya, miguu miwili na mikono miwili, sio kilema, riziki yake mimi ndo najua namna anavyopata. Leo natukanwa na mtume wangu, yeye ako shughuli zake. Allah anashangaa mpaka anauliza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlio, ma lakum, muna nini? Ushawahi kukaa na baba yako anakuambia usifanye hivi, usifanye hivi, unarudia kila siku mpaka anakuita, uko na nini? Yaani amechukia, au sio? Hajapenda. Allah anakuuliza ma lakum, Muna nini nyinyi? Idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, mkiambiwa hebu tokeni kwa ajili ya Allah bwana, wafanye hiyo nusra, thaqaltum, mnakatalia katika ardhi. Araditu bil hayati dunya min al-akhirah ila akhir al-aya. Allah anakuuliza umeridhika na hii? Kuna mazuri zaidi. Kuna watu walijua utamu wa kule wakaifanyia kazi akhira, wakaachana na dunia. Haijamaanisha kwamba acha sasa kazi yako yote tupa uende. Ala, sio hivyo. Inapotokea jambo ambalo linahitaji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna malaika atateremka, hakuna nabii tena atateremka kufanya hivyo. La, ni mimi na wewe. Ndio maana Allah akatuita kuntum khaira umma, nyinyi ni umma ulio bora, ukhrijat linnasi, waliwahi kutolewa katika watu, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema mnakataza maovu. Hiyo ndio tukafanywa kuwa umma bora, sio kwa sababu sisi tuko na sura nzuri tukaitwa umma bora, la, kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Banu Israili walilaaniwa, nikimalizia, walilaaniwa kwa sababu ya kukataa kufanya hii. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya wanayofanya. Anasema acha wafanye vitu vyao. Wote tunajua kisa muhimu katika Banu Israili, watu walipokuwa wanafanya fisadi, alikuwa mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni taqi, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya ibada. Allah akamtuma Jibril akamwambia angamize ile kijiji. Jibril alipofika akamwambia, ya Rabbi, kuna mja wako mmoja anakuabudu. Allah akamwambia anza na yeye. Mbona hawakatazi wenzake? Naye anajua risala iko katika migongo yake, mbona afikishi? Na Sheikh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari anasema katika kitabu chake Jami'ul Bayani an Ta'wili bil Qur'ani, akitafsiri suratul Yusuf aya 108, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, anasema katika commentary yake, anasema da'wa ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya maana yake Waislamu wote tukiwacha tunapata dhambi. Maana yake Waislamu wote ikitokea hata watu wawili wakifanya, nyinyi wengine mkapata support kupitia wale wawili ambao wanafanya, nyinyi wote mnafutiwa madhambi. Hiyo ndio maana ya fardhu kifaya. Ni wajibu kwa kila Muislamu. Insha Allah niko na mazungumzo, sio kwa kila mmoja, kwa wale ambao sio kwa unafiki, wale ambao wanampenda Allah na Rasulullah baada ya swala.